Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia hotuba ya kamati yetu. Mimi natoka PAC. Kwa hiyo hiyo hotuba ni ya wana PAC wote, na nilivyoona makofi mengi yanatoka upande wa upinzani, kana najiuliza maswali mengi sana, lakini kumbe hoja hii itakiwa isijadiliwe. Jambo lingine ambalo napenda kuweka kwenye rekodi ni kwamba watu wanaotaka ile verification report iletwe, maana ule haukuwa ukaguzi maalum, ilikuwa ni verification, ni jambo lifahamike. Mheshimiwa Halima Mdee alikuwepo, Esther Bulaya alikuwepo na Zitto Kabwe tulikuwa naye, na hata dakika ya mwisho Mheshimiwa Zitto Kabwe alipokuwa anatoka alituachia maswali ya kuuliza kwa ziada, kwa maana tulijua ni mbunge mwenzetu na tuliuliza yale maswali kupata ufafanuzi, kwa sababu kila mtu alitaka ajue ufafanuzi 1.5 trilioni imekwenda wapi. Baada ya kusema hayo, nataka kuonyesha tu kwamba kama alivyosema mwenzangu kwamba wapotoshaji wako humu humu, kwamba wanakuja badala ya kuchukua taarifa wanakuja ili waweze kupotosha. Pamoja na hayo, tunaliomba bunge liweze kuzingatia maazimio manne yale ambayo hayajatekelezwa kwenye ripoti iliyopita yaweze kufanyiwa kazi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Pamoja na hayo, tunaomba kwamba maazimio yetu.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, tukiendelea na uchangiaji wetu kuhusu trilioni 1.5, CAG kwenye verification report yake ameonyesha hesabu zake zimebalance, hesabu zake zimewiana, mapato na matumizi. Tumeona kwamba zilipatikana trilioni 26 ukiangalia kwenye ukurasa wa 24 na matumizi, na kulikuwa na overrelease ya shilingi bilioni 290, na overrelease aliyoieleza ina sababu yake. BOT walitoa kibali cha overrelease ya 1.2 trilioni, serikali ikatumia bilioni 290 tu. Kwa maana nyingine, kungekuwa na jambo ambalo si sahihi, wangeweza kutumia pesa zaidi. Lakini si hivyo tu, serikali imeonyesha transparency ya hali ya juu kuruhusu mfuko mkuu wa serikali kuweza kukaguliwa na CAG na kueleza mambo yote yaliyoko mle ni jambo kubwa sana. Si hivyo tu, watu wote tunafahamu kwamba ukaguzi unapofanyika wanaangalia checks and balance na wanatoa hoja. Kwa hiyo hoja ni kitu cha kawaida, na baada ya ripoti hii kutolewa March ndipo ilipokwenda kufanyika verification report. Walikuwepo, ndio wanasema wapotoshaji walikuwepo. Maelezo yaliyotolewa na CAG na mtu anayehojiwa alisema kwamba wakati ripoti inatolewa ziko transaction ambazo zilikuwa hazijawa recorded. Moja ya transaction ni pesa ambazo zinakwenda direct to project. Unapopeleka pesa direct to project, wakati gani una recognize? Na watu wengine wafadhili wetu development partner wanapeleka vifaa na nini kwenye project moja kwa moja.
Mheshimiwa Kiula, kuna taarifa nyingine? Mheshimiwa Profesa Ndalichako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka tu kumpa taarifa mchangiaji kwamba katika taarifa hii ambayo tunaijadili ambayo imewasilishwa na mwenyekiti wa PAC ukurasa wa 18, kuna nukuu pale ya CAG kuhusu hiyo tofauti ya trilioni 1.5 na inasema the difference of 1.5 trillion resulted from factors such as differences in information reviewed and adjustment passed by management. Lakini taarifa hii inaendelea Mheshimiwa Naibu Spika, ukurasa wa 25 tena taarifa ya PAC inamalizia kwamba tofauti ya trilioni 1.5 kati ya mapato na matumizi haikuwepo tena katika mfuko wa serikali baada ya ukaguzi na ufafanuzi. Nilikuwa naomba kumpa taarifa hiyo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa hiyo, na kwa taarifa za ziada ndio maana mimi niliamua niende kipengele kwa kipengele, kwa sababu watu wamesoma uhasibu, wamesoma kodi.
Mheshimiwa Kiula, unaipokea taarifa hiyo?
Sasa tunataka tuonyeshane hapa tumekwenda hatua kwa hatua. Na ndio maana tumezungumza swala la pesa ambazo zilikuwa zimekuwa overspend, na pesa zingine za Zanzibar zilikusanywa Zanzibar na zilibaki Zanzibar. Kwa hiyo ile verification report ilikwenda kufanya usuluhishi wa takwimu zote hizo kwa undani wake, na CAG mwenyewe akakiri Na kwenye Hansard inaonyesha, na kitabu hichi kinafanya nini? Kinaonyesha kwamba usuluhisho ulifanyika. Pamoja na hayo, yako mambo yalijitokeza, na mambo hayo yaliyojitokeza ambayo kamati ilihoji na tukapata kinachoendelea kule hazina. Tunaipongeza hazina kwa kuanzisha hii, kuadapt hii Integrated Financial Management System inafanyika, lakini pia kuna single treasury account. Hayo mambo yote yatakiwa yafanyiwe kazi, na yakifanyiwa kazi kwa wenzetu wanaojua kuangalia haya mambo, utaona kwamba zile hesabu zitakwenda sawa sasa na taarifa system zitaongea pamoja na taarifa zitaweza kufanya nini, zitaweza kupatikana. Kwa suala la kwamba kulikuwa na hoja, kwa nini kulikuwa na hoja, data zimekwenda kuwa zimekuwa matched hizo data. Kwa hiyo jambo la suala la 1.5 trilioni ni suala ambalo limekuwa closed, limeshahitimishwa na CAG alisema suala hilo limehitimishwa. Alisema suala hilo limekwisha hitimishwa. Pamoja na hayo, iko hoja ya TIB development. Kuna madeni kule kama tulivyoeleza kwenye taarifa yetu. Tunaomba serikali swala hiyo ilifuatilie na ilifuatilie kwa sababu madeni hayo ukiangalia huku ndani takwimu kwenye ukurasa wa 61 na 62, naomba kunukuu kwa kusoma. Inasema katika jedwali 24 hapo juu inavyofafanua, ni dhahiri kuwa kundi la mikopo inahesabika kama hasara, loss loans, inachukua karibu asilimia 69. Kwa hiyo TIB pia ina operate chini ya required capital. Hasa hilo ni jambo muhimu sana ambalo bunge tuazimie, kwa sababu kwenye maazimio yetu yapo na serikali iweze kulifuatilia kwa karibu. Jambo lingine ambalo tulilizungumza na tumelipitia tena ni swala la mikopo ya matrekta, mikopo ya matrekta. Tunaamini kabisa kwamba haijafanyika juhudi kubwa ya kuweza kukusanya madeni hayo, kwa sababu tunaamini madeni hayo yanakusanyika, na kama wenzetu wakichukua hatua za makusudi kuweza kufuatilia, tunaweza kurecover hizo pesa ambazo ni pesa za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashukuru sana na mchango wao ndio huo, na swala la 1.5 trillion ni chapter closed. Nashukuru sana, asanteni.
Juma Kombo Hamad.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipatia nafasi, na mimi nichukue fursa ya kuwapongeza wenye viti wote wawili wa kamati ya LAAC na PAC kwa kuwasilisha ripoti kwa ufasaha na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwanza nirudi kwa kakaangu pale Alan Kiula kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitoa maelezo juu ya fedha ulizodai kwamba zilipelekwa Zanzibar, na serikali ilijibu kwamba hakuna fedha waliopokea kwa ile fedha ambayo ilitajwa na CAG.
Taarifa, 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 taarifa,
Hii fedha hakuna. Otherwise utupatie dokumenti ambazo zinathibitisha kwamba fedha ile ili.
taarifa.
Mheshimiwa Juma Kombo, kuna taarifa. Mheshimiwa Kiula.
Naomba tusilishane maneno. Mimi sikusema kwamba kuna pesa zimekwenda Zanzibar. Nimesema pesa zilizokusanywa Zanzibar zilibaki Zanzibar, na kwenye taarifa ya CAG verification report ipo. Sasa muangalie sana kauli zenu, msilishe watu matango mwitu.
Waongo madalali hao madalali.
Mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.